Karibu mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena katika sehemu za makala zetu kutoka visiwani Zanzibar. Mtazamaji, mandhari ambayo unaiona tukiwa katika maeneo ya Matemwe hapa, lengo na madhumuni tunakuja katika ufunguzi wa Masjid Rahman. Karibu mtazamaji, tuweze tupate sehemu ya khutba ya Ijumaa. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu tafadhali.
Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tupo na siku chache na leo Ijumaa hii ni Ijumaa yetu ya mwisho kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufanye maandalizi ya kinafsi, tufanye maandalizi ili kuweza kupokea vyema mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, pia nichukue nafasi hii ya kipekee kukuombeni nyote Waislamu kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa nyote Waislamu ambao mmetoka maeneo tofauti tofauti kuja na kushirikiana katika jambo hili. Allah atulipe kila la kheri insha Allah. Lakini pia shukrani nyingi mno zimwendee yule ambaye alifanya juhudi ya kulisimamisha jengo hili biikhlasin, huku akiwa na ikhlasi kabisa na nia safi kwamba hii iwe ni moja katika sadakatul jaria.
Mtazamaji wa AlFatah TV Online, huu ni ufunguzi wa Masjid Rahmani uliopo Matemwe. Mtazamaji, tupate fursa sasa mtazamaji ya kuweza kusikiliza sehemu ya khutba ya mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Kaskazini. Mtazamaji,
Msikiti huu nao unatarajiwa uendelee kudumu kwa vipindi vyote vijavyo. Ombi langu kwa kamati na wahusika wote wa msikiti huu, tuendelee kuutunza na kudumisha msikiti huu. Uzuri wake, usafi wake na kadhalika vidumu kwa miaka mingi, ili nami hata siku moja Mheshimiwa Rais akiniambia nakuja mkoani kwako kusali, basi nimwambie Mheshimiwa, hebu tuende Mbuyu Maji kule siku moja. Akija aje ajiulize kwamba hivi na Mbuyu Maji kuna misikiti mizuri ya namna hii, nimwambie naam. Hizi ndo neema za Mwenyezi Mungu alizozishusha kwa waja wake hapa duniani. Kwa hiyo niwaombe sana, tuutunze, tuudumishe, usafi uendelee. Mutapata baraka za usafi, lakini pia mutapata neema mbalimbali za kutunza msikiti huu. Hatutaraji kuwa kwenye msikiti huu watu kugawana vipande vipande, wakagawana kila mmoja na imamu wake, wakagawana kuwa akiswalisha huyo mie siswali. Hilo sio jambo jema na sio jambo ambalo naamini hata alotoa msaada kujenga msikiti huu alilolikusudia. Tunachoahidi sisi kama serikali, tutaendelea kuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mnatekeleza shughuli zenu bila ya bughudha yoyote. Mtakapokuwa na tatizo lolote, msisite kuja kwetu ili nasi tutoe maelekezo au tutoe msaada ulio ndani ya uwezo wetu. Niwashukuru sana Waislamu wenzangu kwa kuja kujumuika nasi katika jambo hili. Msikiti huu kwa kimsingi tumeufungua sote, maana sote tumeswali pamoja. Lakini kwa sababu mie ndo kiongozi niliotajwa nije nitoe tamko, kwa heshima na taadhima naomba niseme kuwa tumefungua rasmi msikiti huu wa Masjidi Rahman hapa Mbuyu Maji. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Takbir! Takbir!
pamoja na msikiti huu kufunguliwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mheshimiwa Ayub, mtazamaji, tumepata pia kushuhudia wananchi wakiwa hapa wakipata riski. Tupate fursa mtazamaji ya kuwasikiliza wanakijiji wa hapa wanazungumziaje juu ya neema hii mtazamaji.
Katika ufadhili si haba, alhamdulillah, shukrani kwa neema tumeipata kuletea Mwenyezi Mungu na mtume na muchi na huu mletaji wa mfadhili, tunashukuru alhamdulillah. Ilikuwa tunapata ufungufu wa kutoka na hatua hii hapa kufika Mfurumatonga. Kwa hivi sasa alhamdulillah kupata rehema hii kutujilia hapa, tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Kusema kweli najisikia faraja pamoja na Waislamu wenzangu ili tuje tuwe na muhima kufanya ibada na kuwasilisha kusomeshana madarasani. Akusema kwa mfadhili sina cha kumlipa isipokuwa atalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa daraja zake hizo zitekeleza.
Leo msikiti wetu mzuri na umepata watu wengi sana, wanafika 5,000 kwa siku ya leo, Jumaa leo, leo poa.
Mambo mazuri sana.
Ni uzuri ulioje mtazamaji wa Masjid Rahman, Allah mlipe kila la kheri mjenzi wa msikiti huu. Lakini tumeweza kusikia khutba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Ayub akiwataka Waislamu kuwa kitu kimoja, lakini pia wanajamii wa eneo hili kuweza kutunza msikiti huu na kufanya ni sehemu ya Waislamu kuwa kitu kimoja na kutokuruhusu itikadi za vyama kuingia katika msikiti huu. Nikikamilisha taarifa hii kutoka Matemwe, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.